Nifanye nini ninapohisi kukataliwa na watu? Kila mtu amewahi kupitia hali ya kukataliwa, iwe kazini, shuleni, kwenye mahusiano au hata katika safari ya kutimiza malengo. Ingawa inaweza kuumiza, ni muhimu kuelewa kuwa kukataliwa si mwisho wa safari, bali ni fursa ya kujifunza na kukua. Watu wengi wameshindwa kujua wafanye nini wakati wanapokumbana na hali ya kukataliwa. Kama unapitia hali hii ya kukataliwa, fanya mambo yafuatayo. Kwanza, usichukulie hali hii kibinafsi. Do not take it personal. Kwani mara nyingi kukataliwa hakuhusiani moja kwa moja na wewe binafsi, bali na mazingira, vitu na hali uliyopo. Wakati mwingine watu wanakukataa kutokana na mitazamo yao, si kwa sababu wewe si wa thamani. Steve Jobs, mwanzilishi wa kampuni ya Apple, alifukuzwa kwenye kampuni yake mwenyewe, lakini baadaye alirejea na kuifanya Apple kuwa kampuni kubwa zaidi duniani. Mwandishi maarufu Winston Churchill katika nukuu yake alisema, "Mafanikio ni safari ya kushindwa mara kwa mara bila kukata tamaa." Jambo la pili, badala ya kukata tamaa, jiulize ni somo gani ninaweza kujifunza kutoka katika hali hii ya kukataliwa. Kwani wakati mwingine kukataliwa ni njia ya ulimwengu kusema bado si wakati sahihi kwako. Jambo la tatu, jenga uhusiano wa karibu zaidi na watu wanaokuunga mkono, kwani wanaweza kuwa msaada mkubwa kwako pale unapohisi kukataliwa. Na jambo la nne, kila mtu ana nyakati alizofanikiwa. Hata kama ni kwa udogo, tafakari mafanikio ya awali ili upate motisha ya kusonga mbele. Ndugu mtazamaji, usiruhusu kukataliwa kuwe ndio utambulisho wako, bali kukujenge zaidi katika safari ya kutimiza malengo yako. Kumbuka, kukataliwa si mwisho, bali ni fursa ya kujifunza na kukua zaidi. Hivyo chukulia kama ni sehemu ya safari ya kutimiza malengo yako. You are a brand, own your value.